Ni wakati mwingine tena, mtazamaji wa Triple Media, tunakaribishwa darasani basi kujua kuna kitu gani ambacho leo nimekuandalia. Leo nimekuandalia kitu ambacho kinawahusu wanawake. Mara nyingi sana kitendo hiki huwa kinatokea endapo pale mwanamke atakuwa anafanya mapenzi na mwanaume. Ni kitu gani ama ni jambo gani? Kumekuwa na baadhi ya wanawake pindi wanapofanya tendo la ndoa kumekuwa na tabia ya uke kujamba ama uke kutoa hewa. Kuna vitu ambavyo vinachangia mwanamke kuwa katika hali ya namna hii endapo basi atakuwa anafanya tendo ama atakuwa yupo katikati ya tendo la mapenzi. Kitu gani hiki ambacho kinasababisha basi wanawake tunakuwa katika hali hii? Vipo vitu ambavyo vinasababisha na nitaenda kukutajia hivi punde, utapata kuvijua, na pia nitakupa njia ili basi tuweze kuepukana na vitu vya namna hii. Lakini Tipa Poda bado anakuambia hivi, mwanaume nafasi unayo, kilichobaki ni kuchagua. Nambari za simu ambazo zinapita kwenye skrini yako hizo mwisho 64 ni hizo za kampuni ya Tipa Poda. Fanya kuwa cheki ili basi uweze kuenjoy maisha ya kumegana, ni matamu sana, asikuambie mtu. Lakini pia kumegana usifananishe na kitu kingine chochote, cha muhimu kuwa na nguvu zako. Tipa Poda unaweza kufanya mishindo hii minne na una uwezo wa kupizi yote kwa mara moja. Unasubiri nini? Nafasi ni yako, fanya kuchangamkia hii fursa. Lakini kwa wale wanawake wote ambao ni wanenguaji mashuhuri sana katika swala zima la kunengua, geuza kipaji chako kuwa ajira yako. Ni cheki WhatsApp ili basi niweze kukupa mchongo mzima wa ajira yako kupitia kipaji chako cha unenguaji. Wakati unao ndo wakati ni sasa. Ni cheki WhatsApp ili mchongo uweze kuwa sawa. Kwa wale wote ambao tayari mmeshanitumia maombi yenu, wengine nishawaunganisha, pia naomba mnicheki ili basi niweze kuwaunganisha na machaguo yenu, kwani wako tayari wanakusubirieni nyinyi tu ambao tayari mmeshatuma maombi yenu. Sasa twende zetu darasani kwa siku ya leo. Kama nilivyokuambia hapo awali, leo tutaangalia sababu gani zinasababisha mwanamke kutoa hewa wakati wa tendo la ndoa. Kwa lugha nyingine tunasema mwanamke uke unajamba wakati anafanya mapenzi. Zipo sababu ambazo zinachangia, na wengi yali tayari imeshawatokea wakajisikia vibaya, kwa sababu ni kitendo kibaya ambacho kinaweza kukutoa katika mudi mzima wa kufanya mapenzi. Sasa sababu mojawapo ambayo inasababisha mwanamke basi wakati unafanya mapenzi uke wako kujamba, kama una tatizo la uke wako kulegea. Kwa nini tunasema uke ukilegea inakuwa ni chanzo basi ya kuwa na uke ambao unatoa hewa wakati wa kufanya mapenzi? Kwa sababu uke ukilegea, hata uume ukiingia unakuwa hautaiti vizuri, kwa maana uke ukilegea unaruhusu hewa kuingia, na hewa ikiingia wakati unaenda kufanya mapenzi na mwanaume itakuwa ni njia rahisi sana kwako wewe uke wako kujamba. Kwa hiyo tatizo la uke kulegea ni tatizo ambalo linasababisha madhara ambayo yanatokana na uke kulegea. Ukiwa kwenye tendo la ndoa, uke wako unakuwa na hali ya kujamba. Kitendo hiki kinafanya wanawake wengi wajisikie vibaya, lakini nafasi unayo na unajibu la kufanya misuli yako ya uke iweze kubana vizuri. Nisikilize mwanzo mpaka mwisho, utapata jibu ni jinsi gani basi unaweza ukabana huo uke wako. Pia kitu kingine, kukutana na mwanaume ambaye uume wake basi ni mdogo kulingana na kina chako. Kwa nini? Kumekuwa na baadhi ya wanaume wanaingia kwa wanawake, utakuta mwanamke ana kina kirefu ama uume wake ni mdogo na kina kipo cha size ya kati. Kwa hiyo uume unapokuwa mdogo, pindi mnapofanya mapenzi, ule uume unapokuwa mdogo unaruhusu hewa kuingia wakati wa kufanya mapenzi, na hewa ikiingia, pindi mwanaume anapopampu mashine yake, kwa hiyo ile hewa ndo inakuwa inatoa sauti. Kwa maana nyingine mwanamke anakuwa anajamba, lakini kitendo hiki mwanamke anaweza asijisikie yeye wakati anakifanya, mwanamume akawa anakisikia kutokana na staili ambazo amemweka. Pia kitu kingine ambacho kinasababisha basi mwanamke uke wake uwe unajamba ni kulingana na mitindo ambayo tunafanyia mapenzi. Mara nyingi kuna mitindo ambayo tukiwekwa na wanaume inaruhusu hewa kupita, na hewa ikipita, kama una tatizo wewe la uke wako umelegea, ama basi mwanaume ambaye unakutana naye katika swala zima la kufanya mapenzi uume wake hautaiti vizuri katika uke wako, hii itasababisha hewa kuingia, na wakati anasugua mashine yake basi hewa za namna hiyo huwa zinatokea, na mara nyingi mwanamke huwa anajisikia hali ile vibaya. Sometimes mwanamke anatamani kumwambia mwanaume abadilishe ile style, lakini anafikiria kwamba mwanaume wangu anapenda hii style, nikimbadilishia atajisikia vibaya, na mwingine anaweza kumwambia basi nimegairi sana kufanya tendo la ndoa na wewe. Kuna mitindo mingi ambayo mkiwekwa mnasikia raha sana na utamu unakuwa uko pale pale ubadiliki.
Kwa hiyo tunatakiwa kuepuka mitindo ambayo itatufanya basi tusienjoy na swala zima la mapenzi, maana swala zima la mapenzi linahitaji mtu kuenjoy. Kwa hiyo vitu vya namna hii ambavyo vinatokea pindi basi pale mashine ina pampu katika uke vinamsababisha mwanamke kutoka kwenye mudi nzima na kumfanya basi ajisikie vibaya, kwa sababu ni tendo ambalo la aibu sana. Imagine mwanaume unakutana naye kwa mara ya kwanza alafu anakuja kukuta vitu vya namna hii. Kwa hiyo hiyo nayo inachangia mwanamke kuwa katika hali ya namna hiyo. Lakini pia vitu vingine ambavyo vinasababisha mwanamke uke wake kujamba ni tabia ya kulala na shahawa. Kwa nini? Kumekuwa na baadhi ya wanawake ambao wanalala na wanaume wamefanya tendo la ndoa ama wamefanya mapenzi. Kuna tendo la ndoa na kufanya mapenzi. Tendo la ndoa ni kwa wale ambao tayari wameshaoana, na wale wanaofanya mapenzi wale basi ambao girlfriend na boyfriend ama ni wapenzi wa kawaida. Kwa hiyo endapo wamelala, utakuta labda mwanaume amepiss ndani, mwanamke mwingine ndo kwanza akishamaliza kufanya mapenzi anageukia upande wa pili wa kitanda. Kwa hiyo hii nayo inasababisha. Kwa nini shahawa zinasababisha mwanamke kuwa na tatizo la namna hiyo? Kwa sababu shahawa unapolala nazo mpaka kesho yake zinachangia uke wako kulegea. Kwa hiyo pindi unapolala na shahawa, uke wako ukilegea, ukija kukutana na mwanaume, hili tendo ama hili tukio lazima likutokee, kwa sababu shahawa tayari zimeshalegeza misuli ya uke wako. Kwa hiyo wanawake ama wanaume ambao mnalala na wanawake, ili basi kuepukana na tatizo namna hii, hakikisheni mnapomaliza kufanya mapenzi basi unaenda hata bafuni kujisafisha vizuri ili kuhakikisha haulali na shahawa. Kwa hiyo hiyo itasaidia, na kina hiyo pia ndio sababu ambayo uke kwa nini unajamba. Pia kitu kingine, kutojisafisha uke wako vizuri. Hii haichangii kwamba umefanya mapenzi ama haujafanya mapenzi. Kwa nini? Kumekuwa na baadhi ya wanawake hawana desturi ya kusafisha uke. Yeye anachokijua ni kumwaga maji, kujifutafuta hapa, kujipangusa juu, amemaliza. Ama wengine huwa wanatumia wipes ama wanatumia tishu. Najua tishu ukitumia hauwezi ukaingiza mpaka ndani ya uke. Kwa hiyo unatakiwa kutenga muda, unatakiwa kutenga siku ya kusafisha uke wako. Kwa wiki hata unaweza ukasafisha uke wako mara mbili, ili basi kuchangia unatoa ule uchafu ambao unasababisha basi wakati ukikutana na mwanaume uke wako unakuwa na hali ya kujamba ama hali ya kutoa hewa. Kwa hiyo ukiwa unasafisha uke wako mara kwa mara, ukienda msalani asubuhi unasafisha, mchana ukienda msalani unasafisha. Yani kila unapoenda kufanya haja ni muhimu sana kusafisha uke wako. Pia kitu kingine ambacho kinasababisha basi kwa nini unakuwa na tatizo la uke wako kujamba ni kutawaza kwa maji ya moto. Kwa nini maji ya moto? Kumekuwa na baadhi ya wanawake ambao tayari basi wametoka kujifungua, mara nyingi sana huwa wanalalamikia tatizo hili kwamba anasema uke wangu umelegea, lakini pindi nikikutana na mwanaume wangu nakuwa na hali ya kutoa hewa wakati nafanya mapenzi. Kwa nini? Kwa sababu ya maji ya moto. Maji ya moto kwa nini yanasababisha basi uke kuwa na hali ya kujamba? Kwa sababu maji ya moto pindi unapoendelea kuyatumia wewe mwanamke ni chanzo mojawapo cha uke kulegea. Kwa hiyo tunashauriwa sana kusafisha uke kwa kutumia maji ya baridi kama hauna tatizo eza la kujifungua. Kwa hiyo tunamshauri mtu huyu asafishe uke wake kwa kutumia maji ya baridi na sio maji ya moto. Aidha maji ya moto itokee kama emergency umeenda kuyatumia. Pia unaweza kutumia maji ya moto kwa kuoga, lakini uke ukasafishia na maji ambayo ya baridi ili basi kuchangia uke usiwe na hali ya kulegea. Pia kitu kingine ambacho kinasababisha basi mwanamke kuwa na hali ya kutoa hewa ukeni ni matatizo ya kujifungua, japo si kwa wanawake wote. Kwa nini kujifungua? Tutambue kwamba tukijifungua pale mwanamke uke wake unakuwa umeongezeka ama umetanuka kidogo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo watu ambavyo wanawasafisha watu ambao wametoka kujifungua. Kuna namna moja ambavyo ukikosea mistake ama step moja, ile hewa ukiruhusu ipite wakati unamkanda mama ambaye ametoka kujifungua, hewa ikiingia inaenda kuzalisha tatizo la namna hiyo pindi atakapokutana na mwanaume. Sasa ni njia zipi za kuzifuata ili basi kuhakikisha tunaondokana na matatizo ya aibu pindi tunapokutana na wanaume? Na mwanaume ukimwona mwanamke ana tatizo hili, mbinu hizi ambazo nitakutajia ni muhimu sana ukamshauri azifanye, lakini sio kubadilisha wanawake. Unaweza kubadilisha wanawake kukutana na wanawake wengine wana tatizo kama hilo. Cha kwanza ni mazoezi, ni jambo la umuhimu sana. Mazoezi haijalishi mwanamke ambaye ametoka kujifungua ama mwanamke ambaye ni yuko vizuri katika swala la kiafya. Kuna mambo mengine waga yanatokea bahati mbaya. Mazoezi kwa namna gani? Ukifanya mazoezi, moja, utasaidia misuli ya uke wako kutaiti vizuri na kurudi katika hali yake ya awali. Kwa hiyo kama umetoka kujifungua ama Kama uke wako ulilegea kutokana na sababu ambazo zinasababisha, aidha unachanganya wanaume ama basi kuna vitu ambavyo unavitumia hususan katika swala zima la kujiridhisha mwenyewe, aidha unatumia njia ambazo si sahihi katika swala zima la ufanyaji wa mapenzi. Kwa hiyo tufanye mazoezi. Video za mazoezi zinapatikana WhatsApp, kwa hiyo zitakusaidia ni jinsi gani ya kurudisha misuli ya uke kuwa katika hali yake ya awali. Lakini pia kitu kingine ni tabia ya kusafisha uke mara kwa mara. Hii hakuna kusema kwamba labda sisafishi leo ama nimetoka kufanya haja ndogo nitajifuta tu, hapana. Ni muhimu sana kusafisha uke ili basi kusaidia tunaondoa uchafu ukeni. Usilale na shahawa. Mwanamke ambaye uko vizuri katika swala zima la nyumba yako, hakikisha unapomaliza kufanya mapenzi unakwenda kujisafisha wewe pamoja na mwanaume wako. Usilale na shahawa ili basi kuepuka uke usilegee. Kwa hiyo zipo mbinu nyingi za kuzitumia, ni cheki WhatsApp niweze kukuelekeza vizuri, kwa maana muda unatubana. Kwa hiyo WhatsApp utaweza kuzipata vizuri na video zinapatikana kwa kulingana na utaratibu, ili basi tuweze kuimarisha misuli yetu ya uke na kuongeza joto. Pia na kuibia siri kidogo ya mazoezi ambazo video zake ninazo, zitasaidia hata kumove parts za mwili zetu vizuri zaidi. Kama ulikuwa kuna sehemu basi unashindwa kukaa ama mikao unashindwa kuikaa, mazoezi hayo yatakusaidia kuwa mwepesi katika kumove viungo vyako. Kwa hiyo ni cheki WhatsApp niweze kukupatia hizo video. Mimi naitwa Mish Mapenzi. Instagram napatikana kama mish_mapenzi. Mdada ambaye mnenguaji mzuri sana, geuza kipaji chako kuwa ajira yako. Kwa hiyo ni cheki WhatsApp niweze kukuunganisha. Niseme mpaka wakati mwingine, bye bye.